Nimearifiwa kuwa kikao hiki ni kikao cha ngazi ya makao makuu chenye lengo la kufanya tathmini ya utendaji kazi, kujadili changamoto za utendaji na namna ya kukabiliana nazo, lakini vile vile kuweka mikakati ya kiutendaji, muono mbele na kuandaa mpango kazi wa kuhakikisha mpango wa utekelezaji wa majukumu ya TPF-NET unafanyika kama ulivyokusudiwa. Binafsi, kabla ya yote, niwafahamishe kuwa mimi ni muumini wa mabadiliko ya kifikra, na kama mlezi wa mtandao wa TPF-NET nimeshuhudia mabadiliko makubwa sana ya askari wa kike kiutendaji tangu kuanzishwa kwa mtandao wa TPF-NET mwaka 2007, na nimeendelea kushuhudia mafanikio makubwa kwa askari wanawake yanayotokana na weledi, ujasiri na kujituma, na hii imepelekea kuwa na uwakilishi wa usawa katika maeneo ya kitaalamu ya utekelezaji wa kazi za upolisi bila kujali jinsia. Wote ni mashahidi. Sasa idadi kubwa ya askari wa kike wameshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo kushiriki kwenye operesheni mbalimbali za kijeshi ndani na nje ya nchi. Utendaji wa askari wa kike kwa sasa, ile kauli ya mitaani ya mwanamke akiwezeshwa anaweza, imepitwa na wakati, kwani viwango vya utendaji wa askari wa kike kwa sasa viko juu sana, na hii ni kudhihirisha ama kuidhihirishia umma mwanamke anaweza bila kuwezeshwa. Ipo jitihada kubwa sana imefanywa na watangulizi wenu kwa kubadilisha mitazamo kwa baadhi ya viongozi ambao walikuwa na imani kuwa askari wa kike hawana uwezo na ustadi unaofanana na wanaume, na walitekeleza jukumu hilo kwa kuonyesha kuwa wanaweza kwa vitendo na kwa matendo mema na sio maneno. Pia walifanya kazi kubwa ya kizalendo kubadilisha mitazamo ya wasioamini katika usawa wa kijinsia kwa kuonyesha matokeo makubwa kwenye utoaji wa huduma za kipolisi.
Mtandao wa polisi wanawake kimsingi ulianza 2007 na mwasisi ambaye alileta chachu ya kuanzisha mtandao alikuwa ni mstaafu afande IGP Mwema, baada ya kuona kule South Africa askari wa kike wamefanikiwa sana katika kuhakikisha wanashusha uhalifu hususani wa makosa yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Tulianza na ndiyo ikawa chachu hata ya kupelekea uanzishaji wa madawati ya kijinsia. 2009 mafunzo yalifanyika tukishirikiana na taasisi mbalimbali, WILAC wakiwa ni miongoni mwa waasisi katika kutoa mafunzo hayo. Na kwa sasa afande mkuu wa jeshi, madawati ya jinsia ambayo yanaongeza chachu katika eneo la upelelezi yametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo tunakushukuru sana afande mlezi wetu kwa kutusimamia, kutuelekeza na kutuongoza mpaka sasa tumeonekana champion kwenye SADC countries na nchi zinaanza kufikiri kuja kujifunza kwetu.